Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maashira almuslimin, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na durusi zetu za tafsiri, jana tukaizungumza Suratu Quraish. Inshallah kwa dakika chache leo tutaiangalia kwa kadiri ya kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu atatuafikia kuieleza Suratu Al-Fil, sura ya ndovu. Sura kama hii Suratul Fil ina aya 5 na ni makia bila khilafi, imeteremshwa Makka na hamna khilafu yoyote kati ya wanazuoni. Labda kuna ambao kwamba wamesema imeteremka Madina, wengine wamesema imeteremka Makka. Kwa ijmai ya wanazuoni ni kuwa yote imeteremka Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara, je, huoni, kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au namna ambavyo kwamba Mola wako amewafanya watu wa ndovu. Tukio la Ashabul Fil ni tukio ambalo kwamba limefanyika kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa. Wanazuoni wametofautiana, wengine wasema kabla ya siku 50 Mtume kuzaliwa, wengine wasema 55, wengine wasema zaidi. Sasa mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie Mtume alam tara, je, hukuona? Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliona tukio kama hili. Wenyewe wasema tukio hili lilikuwa la maajabu kiasi cha kwamba likawa ni tukio la zungumzwa mara kwa mara, kiasi cha kwamba ile takriri kuwa yarejelewa mpaka ni kana kwamba wale ambao kwamba hawakuliona ni kama walikuwa wako pale. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume alam tara, kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pale. Na wanazuoni wameitafsiri alam tara bimaana alam ta'lam, je, hujui yale ambayo kwamba yaliwapata watu wa Maka, watu wa ashabul fil. Khitabu imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukio kama hili lilitokea kwa watu wote wa Maka walilishuhudia. Kwa nini sasa ije khitabu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wanazuoni wasema kwa sababu hii Kwa sababu baada ya tukio lote lile ambalo ni la kimiujiza, alimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtume, na watu wachache wengi ambao kwamba walishuhudia hawakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna hii ndio Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaileta alam tara, hakuileta kwa alam tara kaifa faala rabbukum, kwa sababu wao hawajamwamini kuwa Mwenyezi Mungu ndio Mola wao, yeye ndo aliyafanya yale yaliyofanyika katika kawanda kama lile la Makka au katika jangwa kama lile. Kwa hivyo, alam tara kaifa faala rabbuka, je, hujui yale ambayo kwamba aliyafanya Mola wako bi ashabil fil, kuwafanyia watu wa ndovu. Sura inaitwa Suratul Fil kwa sababu ya hawa watu wa ndovu. Watu wa ndovu ni watu, ndugu wapenzi Islam, watu wa ndovu ni watu kutoka sehemu za Yaman, Sanaa, wakiongozwa na bwana mmoja yuaitwa Abraha al-Habashi. Watu hawa walitoka na ndovu. Wanazuoni wametofautiana, wengine wasema ndovu wa 9, wengine wasema 13, wengine wasema ni mmoja. Yule mkubwa wao wakimuita Mahmud. Wametoka watu hawa kwa lengo gani? Wametoka kuelekea Makka, kwenda katika mji wa Makka kuivunja Al-Kaaba. Kwa nini? Kwa sababu ndugu wapenzi Waislamu, Abraha alikuwa ni mmoja katika wale makomando wakubwa wa mmoja katika wafalme wa Habasha, Najashi. Kulikuwa na bwana akiitwa Yusuf ibn Shurahbil maarufu Abu Nawas Al-Himyari. Bwana kama huyu ametoka sehemu za Yaman. Akwali za wanazuoni wasema alikuwa ni Myahudi. Bwana kama huyu alikuwa yuko katika sehemu yaitwa Najran, yani sehemu ya Yaman imekusanya baadhi ya miji, moja katika miji ni Najran. Akawa akiongoza sehemu kama zile, na alikuwa ni mtu ambaye kwamba amejipamba na sifa za kuamini uchawi. Mambo haya yameanza kitambo. Haya ndugu wapenzi Waislamu, ni miaka michache au miezi michache kabla ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alikuwa akiendesha mambo yake kupitia uchawi, na alikuwa na mchawi wake ambaye ndio yule mkubwa. Kwa bahati mbaya, umri mtu huishi umri ukaenda. Mchawi kama huyu akawa amekuwa mtu mzima. Abu Nawas wakati wakishauriana na mchawi kama huyu, akamwambia umri wangu umeenda, wakati wowote naweza kuondoka, tutafute kijana ambaye kwamba atakuwa ni hodari, tumfundishe mpaka ashike. Wakati sasa ukifika ni wakati wako wa kupumzika, Nafasi yako katika kazi kama hii. Kijana akatafutwa akapatikana, lakini kijana huyu masafa yake yalikuwa ni marefu. Sehemu kama hii, ndugu wapenzi wa Islam, ni watu ambao kwamba hawamwamini Mwenyezi Mungu. Ziko akwali ambazo kwamba zimekuja wasema yeye Abu Nawas alikuwa ni Myahudi na wale ambao kwamba walikuwa wakiketi naye, wale raia wake pia walikuwa ni Mayahudi, lakini pia ziko kwa akwali zingine walikuwa si Mayahudi. Kijana kama huyu akawa yuwatoka kila asubuhi akienda kwa mchawi kama yule, akienda kufundishwa mafundisho ya uchawi. Ikasadifu hapa katikati, kati ya yeye kutoka nyumbani kuenda kwa mchawi na kurudi, kuna rahib. Rahib ni hawa tunawaita makasisi, maaskofu wa Kristo, ambao kwamba wakati ule walikuwa wameshika mila ya Nabii Isa alayhi salam, hawajatoka katika mila yake. Kijana kama huyu akavutiwa na ibada za bwana kama yule, ikawa sasa yeye akitoka nyumbani akifika katikati huenda kwa yule rahib akachukua mafunzo, akimaliza huenda kwa yule mchawi. Akifika kule amechelewa, kupigwa, hivyo ikawa hali. Na kisa kama hichi ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekieleza, ukienda katika Riyadhus Salihin utakipata. Wakati mmoja yuwatoka yuenda safari yake kama kawaida, akifika njiani akakutana na daba, mnyama mkubwa amefunga njia, hawezi kupita. Akaokota vijiwe viwili vidogo, sema leo ndio itajua ukweli. Je, yule mchawi ndio uko kwenye haki au yule rahib ndio uko kwenye haki? Akachukua jiwe la kwanza akasema, ya Rabbi, ikiwa yule mchawi ndio uko kwenye haki, basi muue kupitia kwa jina lako, mnyama kama huyu nipite. Akampiga mnyama, hakufa, kijiwe kidogo. Akachukua kijiwe chengine akasema, ya Rabbi, ikiwa yule rahib dini yake ndiyo ya haki, basi muue kupitia kijiwe kama hichi. Alipompiga yule mnyama akaanguka akafa. Akajua ukweli. Basi kijana kama huyu akafuata mwenendo wa rahib kama yule, akawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kumfungulia katika dini yake, ikawa sasa inatembea yeye ni aya min ayatillah, yeye ni miujiza katika miujiza ya Mwenyezi Mungu. Akikutana na wagonjwa akiwapoza, wenye mbalanga, wenye upofu, kila sampuli ya maradhi, kila sampuli ya matatizo, kuna jambo yeye sharti yake ni moja, muamini Allah, jambo lako lao. Muamini Allah, yamuomba Mwenyezi Mungu, jambo lako lao. Kwa bahati mbaya, jambo kama lile likamfikia mmoja mwa waziri wa yule Abu Nawas, yule mfalme yule. Huyu waziri akamtafuta yule kijana, na waziri alikuwa ni kipofu. Hawa kaenda akamwambia, mimi nasikia kuna kadhaa kadhaa kadhaa. Akamwambia kwa sharti, wataka kuona wewe muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitamuomba Mwenyezi Mungu utaona. Sema sawa, wataka kuona lazima uamini. Akaamini, akaombewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghafla macho yakafunguka. Akirudi kwa mfalme wake yule waziri, amerudi waona, akauliza.
Mjini ashaeneza dawa, watu zaidi ya nusu ya mji watu washamwamini, watu wapata dini yake. Akachukuliwa kijana kama huyu, yule mfalme akajaribu kumrai Abu Nawas, akajaribu kumrai ili apate kuwarudisha wale ambao kwamba wametoka kwenye mila yake warudi. Kijana akakataa. Mfalme akatoa amri, akachukua baadhi ya kiasi cha watu wa majeshi lake, akawaambia wampeleke juu ya mlima mrefu, waende wakamtupe wammalize. Wakaenda, walipofika kule, kijana akainua mikono akamwambia, ya Rabbi, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Rabbi, nitosheleze mimi na wao kwa lile ambalo kwamba wataka wewe. Kwa maajabu ya Mwenyezi Mungu, wale mabwana wakaanguka wao wakafa. Kijana akatoka moja kwa moja akarudi tena mpaka kwa mfalme, akamuuliza kumetokea nini? Akamwambia wamekufa. Mfalme akachukua tena watu wengine katika jeshi lake, akawaambia mchukueni mumpeleke kwenye Baharul Ahmar, katikati ya bahari, mwende mkamtupe. Wakaenda, walipofika katikati ya bahari, kijana akainua mikono, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Rabbi, watosheleze wao kutokamana na mimi. Wale mabwana boti likapenduka, wakazama. Kijana akatembea juu ya maji, akarudi mpaka kwa mfalme, akamwambia mfalme, huwezi wewe kunimaliza mpaka mimi nikufundishe namna ambavyo kwamba utanimaliza. Mtego huo. Abu Nawas akamuuliza, tukufanye nini? Akasema, chukua hichi chembe changu, mshale wangu huu na huu uta, ili unimalize kabla hujanipiga na uta, sema bismillahi Allahumma birabbi hadha alghulam. Bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma birabbi hadhihi alghulam, ewe Mola wa huyu kijana nammaliza, lakini kwa sharti nyingine, usifanye isipokuwa mpaka uwakusanye watu wote. Ukiwakusanya watu wote wa mji, kisha ukafanya hivi nilivyokuambia, mimi nitakufa. Mfalme akafanya namna alivyoambiwa Abu Nawas, akawamaliza, akawakusanya watu, akafanya vile alivyoambiwa, kijana akafa. Lakini mbele za nani? Mbele za watu. Watu wakajua kumbe kuna Mungu mwingine ambaye kwamba ndio Rabbul Alamin, huyu ndio ambaye kwamba twatakikana sisi tumfuate. Watu wote pale mji mzima wakasilimu, wakaingia kwenye dini ya huyu kijana. Takriban watu 20,000 wanazuoni waeleza, takriban watu 20,000. Abu Nawas akija akitahamaki, watu wote wamesilimu, hakurudi nyuma. Baada ya yote haya hakurudi nyuma, akaanza kutishia watu. Watu washaamini, watu hawarudi nyuma. Alichokifanya ndugu wapenzi wa Islam ni kipi? Alienda akafukua mashimo makubwa, akayatia moto, akaanza kuwaingiza watu mmoja mmoja, watu 20,000 wote wakaingia ndani ya moto, hawakurudi nyuma, na wao imani zao hawakurudi nyuma. Watu 20,000 wakachomwa. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Al-Qur'anul Karim, kutila ashabul ukhdud annari dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Kutila ashabul Shuhudia. Wama nakamu minhum, na hayakuwa madhambi yao huko kutiwa motoni, illa an yu'minu billahi al-azizi al-hamid. Makosa yao makubwa ni kuwa walisema la ilaha illa Allah, watu 20,000 wakati wa ndani ya moto. Wanataarikhi wasema kuna bwana mmoja alipata upenyo akahepa akatoroka. Sasa ndio tuaja kwa Abraha. Huyu bwana mmoja akatoka moja kwa moja akaenda mpaka miji ya Sham, Rome, akaenda kwa Kaisar ambaye ni mfalme wa Kikristo, akaenda akamwambia kuna watu 20,000 mji wa Najran Yaman wameunguzwa, wamechomwa. Kwa sababu gani? Wamefuata dini yako. Kaisar akamwambia mimi nina mambo mengi sahihi, kuna vita baina yetu na Wafursi, mambo mengi. Akatoa nyudhuru, lakini akamwambia toka, nenda Habasha, kuna mfalme kule atakusaidia. Akaja mpaka Habasha, ndio huyu mfalme wa Habasha akamtoa Abraha na bwana mwingine kama viongozi wawili waje wampige vita Abu Nawas. Wakaja wakaichukua miji ya Yaman, wakammaliza Abu Nawas, ukatokea ugomvi. Sasa washachukua miji ya Yaman, ukatokea ugomvi, ni nani ambaye kwamba atatawali, ni Abraha au yule mwenzake? Ukatokea mashindano, Abraha akashinda, akamuua yule mwenzake. Kitendo kama kile kikampelekea yule mfalme wa Habasha ambaye kwamba amewatuma huku Yaman kimkasirishe, kwa sababu ni mmoja katika makomando wake ambao kwamba yuwategemea. Abraha amemuua. La kufanya ni lipi? Abraha akaja na suluhu, akasema nitajenga kanisa kubwa ambalo kwamba ni zuri. Kanisa kama hili litakuwa ndio sehemu ya hija mpya upande huu wa bara Arabu. Na jana tulieleza wa watu walikuwa ile pale kwenye Al-Kaaba Maka, ndio ilikuwa ndio imekuwa sasa ndio trading center, watu wakienda wakifanya biashara, watu wakienda wakihiji, japokuwa hija yao wakati huu ilikuwa ni tofauti na hija ya Kiislamu. Ukisoma zile kwenye taarikhi namna watu walikuwa wakihiji kitambo, watu walikuwa wakihiji uchi, wakizunguka. Sisi tukizunguka kufanya tawafu twaleta zile labbaik allahumma labbaik, wao walikuwa wakipiga mbinja, vitu kama hivyo. Abraha akajenga pandikizi la kanisa, akaliita Kalisi, wengine wasema ni Kullais, kwa namna yoyote, namna ya taswiri, namna ya kawaida, lakini akajenga kanisa kubwa zuri ajabu. Kisha akaanza kutuma barua katika kila miji, watu waache kutoka kwenda Maka waje huku Yaman, waje wafanye hija yao. Jambo kama hili, wako ambao kwamba walimuunga Abraha, wako ambao kwamba liliwaudhi. Akatoka bwana mmoja tu akatoka katika miji ya Arabu huko, akaja mpaka Yaman, Sanaa, akaja mpaka sehemu kama ile, akaotea usiku watu wamelala, akaingia akafanya haja kubwa, akatoka akaenda zake. Yani kana kwamba hii ni sehemu hata haina maana, utafananishaje sehemu kama hii na Al-Kaaba? Ile ni sehemu tukufu, hapa ni kama chooni. Akaenda akafanya haja kubwa, akatoka akaenda zake. Ziko kauli zingine ni kuwa walitoka jamaa wakaja wakajiwasha moto kanisa kama lile. Ala kulli hali, namna ilivyokuwa ni kuwa mtu alikuja akafanya haja kubwa, ni kuwa liliwasha moto, vyovyote ilivyokuwa, Kitendo kama kile kikamuudhi, ndio akakusanya jeshi. Wanataarifu wasema halipungui watu 60,000 wakatoka jeshi kama hili. Jeshi kama hili ndani yake limebeba ndovu kama tulivyoeleza mwanzo, takriban ndovu 9 mpaka ndovu 13, wakiwa na ndovu moja mkubwa waitwa Mahmud. Ndio Mwenyezi Mungu akawataja katika Al-Qur'an, ndio hawa ashabul fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ndio hawa walikuwa wametoka, wana vikundi, wana mambo ambayo kwamba wameyapanga, wakipita kila mji ya Waarabu, ima mtuunge tuende tukaimalize Al-Kaaba, au ni vita baina yetu na baina yenu, wakiua watu, wakiiba mifugo, wakiiba mali, wakichukua, wakienda, wakisonga mbele mpaka wakaikurubia Makka. Wakaenda wakakita kambi sehemu kama ile, wakawa sasa ni kupangilia kuingia na kuibomoa Al-Kaaba. Hivi ndo yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuendelea kueleza, alam yaj'al kaidahum fi tadlil, ni watu ambao kwamba walikuwa wana kaidahum ambao ni vitimbi. Vitimbi wanazuoni wanaeleza ni kitu kukipanga kwa siri kumdhuru mtu ambaye kwamba ana neema fulani. Lakini hawa bwana vitimbi vyao hata hawakuvificha, walividhihirisha, kwa sababu sifa ya mtu mwenye vitimbi ni mtu ambaye kwamba yeye hupanga mambo kwa chini kwa chini ili apate kumdhuru mtu fulani, mtu ambaye kwamba ana neema fulani. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eleza katika Al-Qur'an Karim, Nabii Yusuf alayhi salam alipomwambia babake kuhusu ile ndoto, babake alimwambia nini? La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usiwaeleze ndugu zako kuhusu ndoto yako, wasije wakaenda kukupangia vitimbi wakakudhuru, kwa sababu kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Na hapa sisi Waislamu ndo sana hukosea, hasa katika zama zetu hizi za mitandao. Mtu leo amepikiwa futari nzuri nyumbani, au mtu amepika futari nzuri nyumbani, watu wote leo watajua kuwa nyumbani leo kumeandaliwa biriani, sambusa, kababu. Twarekodi, twaposti, twaweka kwenye mitandao, twaweka wazi. Hatujui ni nani ambaye kwamba yuangalia vitu kama vile. Kuna watu wana macho, mtu akiangalia tu, akikuangalia tu huweza kukuangusha. Kuna watu wana macho makali. Tokea wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sahaba Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia umbile zuri, mwili umejengeka vizuri. Wametoka wameenda jihadi, akatafuta mahali akafunga vizuri, akaingia yataka kuoga. Alipotoa ile nguo ya juu, kuna bwana mmoja yuwapita, ni sahaba huyu, yuwapita, akamuona lile umbile lake la juu, akashuka. Subhanallah, angalia alivyoumbika pale pale kwa nafsi ya ile kumtizama tu kwa jicho, na hakukusudia kumhusudu, pale pale yule bwana akaanguka. Hasad, jicho, alainu haqqun. Kwa hivyo mtu akipatiwa neema asitangaze. Istainu ala hawajatikum bilkitmani, jisaidieni kwa mambo yenu Kwa neema zenu ambazo kwamba mmepewa kwa kuzificha. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsudun, hakika kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Kama vile watu wa Makka walikuwa kwenye neema, Mwenyezi Mungu amewajalia kuwa wana Al-Kaaba. Al-Kaaba kama ile ikawa ndio sababu ya wao kufunguliwa, ikawa ndio sehemu kubwa ya biashara katika miji ya Arabu na sehemu nyingi ambazo kwamba yani wamefika watu wa Makka, wao ndio wakawa ni Waarabu wenye kusikilizwa kauli yao. Mwenyezi Mungu akawateremshia utajiri, Mwenyezi Mungu akawapatia kila sampuli ya chakula. Wale ambao kwamba wamebahatikiwa kwenda Maka wenyewe wasema hakuna tunda ambalo kwamba lakosekaniwa katika mji wa Maka. Kila tunda ambalo kwamba wewe walijua ukienda Maka utalipata. Neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa amewapatia. Abraha akawafanyia husda, ndio akatoka na jeshi kama hili lake kwenda kuwamaliza. Alipofika Abraha sehemu ya Makka, akaanza kuendelea kufanya ufisadi wake na vitimbi vyake, akakusanya mifugo yote na wanyama wote wa Makka. Miongoni mwa mifugo ya watu waliochukuliwa mifugo yao ni Abdul Muttalib, babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takriban ngamia 200 wanazuoni waeleza. Akatoka Abdul Muttalib moja kwa moja akaenda mpaka kwa Abraha, na wenyewe wasema Abdul Muttalib alikuwa ni mrefu wa kimo, alafu alikuwa ana haiba kubwa sana katika uso wake, ana uso wa utisho, yani akikutana na mtu hivi ile moja kwa moja tu lazima kuna hofu fulani itakupata, namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amempatia haiba. Na kwa nini asiwe na haiba wakati katika mgongo wake amepita mtukufu wa viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alipomuona Abraha, alipomuona tu Abdul Muttalib alishuka kwenye kiti chake akaenda akampokea akaketi naye chini. Yaani mfalme ameketi chini na bwana tu wa kawaida, lakini si bwana wa kawaida, namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia haiba. Akamwambia, lipi limekuleta? Umekuja kuuliza nini? Je, malengo yake na matarajio yake ni kuwa Abdul Muttalib amekuja zungumza na yeye kama kiongozi wa Makureishi kuwa arudi asibomoe Al-Kaaba. Kinyume chake Abdul Muttalib akamwambia, mimi nimekuja kufuata ngamia wako. Mimi nimetoka nilipotoka na jeshi kubwa, watu njiani, makabila tofauti tofauti yamejaribu kunizuia nisije kuivunja Al-Kaaba. Mimi nikitarajia nikifika Maka, mimi Makureishi ndio mtajaribu zaidi kunizuia kuliko wale wengine. Wewe kiongozi wao kutoka kufuata ngamia. Maajabu, Abdul Muttalib akamwambia, ana rabbul ibili, mimi ndiyo baba, ndiyo mlezi wa mangamia, mimi mambo yangu ni ngamia ngamia. Na ile nyumba ile Al-Kaaba ina Mola wake mwenyewe ataiangalia. Na hizi ni dalili tosha za kuonyesha mababu na mababa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu ambao kwamba walikuwa wakifuata mila ya babu yao Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Hiyo ndio itikadi yetu na ndio itikadi sahihi.
Akatoka akarudi Maka, akawakusanya watu, akawaambia, hapa sisi hatuna la kufanya, hatuwezi kupigana na Abraha. Sisi la kufanya ni kutoka kuenda mpaka katika mlima, tutafute majabali tuende tukapande. Hii nyumba ina Mola wake mwenyewe ataiangalia. Sisi hatuwezi kupigana na jeshi kubwa kama hili. Tena wakati kama ule, zama kama zile, Waarabu walikuwa ni wageni sana na masala ya ndovu. Wao vita vyao walikuwa ni ngamia, farasi, punda, hawajawahi kuona ndovu. Ilikuwa ni jambo la ajabu sana. Sasa jambo kama lile liliwashtua na kuwatia hofu. Wakatoka Makureishi wakaenda wakapanda juu ya jabali pamoja na kiongozi wao Abdul Muttalib. Hawa mabwana wakatoka, waitwaje Abraha al-Habashia pamoja na jeshi lake, wakielekea kuivunja Al-Kaaba mpaka wakafika sehemu yaitwa Wadi al-Muhassir, iko baina ya Muzdalifa na Mina. Ukienda kule Makka mpaka leo sehemu kama hiyo iko Wadi al-Muhassir. Walipofika hapa, wale ndovu wakagoma kwenda mbele, wakagoma, hawaendi tena. Wakigeuzwa kuelekea sehemu nyingine kando na Al-Kaaba, wainuka wakienda. Wakigeuzwa kuelekea Al-Kaaba, kwenda kwa Al-Kaaba, wapiga magoti, hawaendi. Kawa ni maajabu haya, yaani kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwambia Abraha na jeshi lake, rudini msiende, rudini msiende. Wao wakawa wang'ang'ana, lazima waende. Basi wakaamua, maadamu ndovu wamegoma, sisi wenyewe tutaenda. Walipofanya maamuzi kama haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye akachukua maamuzi yake, ndiyo akatuambia wa arsala alaihim tayran ababil, tukawatumia watu kama hawa ndege waliokusanyika, ndege wa makundi makundi, ndege wakaja wa makundi. Abdul Muttalib alipowaona wale ndege wakuja, akasema hawa ndege hawa sampuli hii si ndege wa Arabuni, ni ndege wadogo, lakini ni ndege ambao kwamba hawapatikani katika bara Arabu. Wametoka wapi? Kumbe ni jeshi la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walillahi junudu samawati wal ardh, Mungu ana majeshi ya ajabu. Angalia wale kaumu Adi, watu wa Nabii Hud. Mwenyezi Mungu alipotaka kuangamiza, aliwaangamiza vipi? Aliwatumia upepo. Huu upepo huu ambao tukiona kitu cha kawaida, Mwenyezi Mungu aliwatumia upepo ukawaangamiza, ukawaua. Twajua kaumu Adi ni watu gani? Ni watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba sisi leo tunawaita magiants. Ni watu walikuwa wakubwa, watu wenye afya, wakichonga majabali. Soma katika Suratul Fajr, Mwenyezi Mungu amewaeleza watu wa Iram, watu wakichonga majabali, milima mikubwa ile wakichonga, wakifanya ndo majumba yao. Kilichoangamiza nini? Upepo. Watu wa Thamud, kaumu Thamud, watu wa Nabii Saleh, hawa pia ni wengine walikuwa ni watu wakubwa. Kilichoangamiza ni kipi? Ndugu wapenzi Islam, Mwenyezi Mungu alimtuma Jibril. Jibril akapiga ukelele, wakafa wote wote, ukelele wa Jibril alayhi salam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ana majeshi ya maajabu. Weza kutumia kitu kidogo ukaona hivi vitu vya kawaida, kumbe katika hivyo hivyo viumbe vyake Mwenyezi Mungu akakigeuza kiumbe kama kile akakifanya ni jeshi lake, kama alivyofanya upepo kwa watu wa Nabii Hud alayhi salam, kaumu Ad. Hawa walitumia hawa ndege. Ndege kama hawa wamebeba silaha. Silaha gani? Wamebeba vijiwe vidogo. Kila ndege amebeba vijiwe vitatu katika mdomo, kijiwe kimoja, na vingine katika miguu yao. Vijiwe hivi vimetoka wapi? Tarmihim bihijaratin min sijil, wakiwatupia kutokamana na mawe yaliyotoka Sijil. Sijil ni moja katika mashimo ya moto siku ya Kiyama, moja katika mashimo ya moto wa Jahannam. Sasa wamepewa vindege kama hawa, vijiwe kama hivi kutoka motoni, wamekuja navyo. Kila kijiwe kimebeba jina la kila askari wa Abraha, na kila akiachilia hakikukosi. Kijiwe kama kile kikikupata, ima ni katika kichwa, utosi, basi hutoboa kutoka utosini kikaanguka mpaka kikatoka sehemu ya siri. Adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wameamua kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye akawarejeshea vita vyao, akawashinda watu kama hawa. Abraha, wanazuoni wasema yeye hakufa pale Makka, alitoka akajivutavuta mpaka akafika Sanaa, akaenda akafia kule. Lakini katika hali ambayo kwamba alikufa hali mbaya. Kila kiungo chake kilikuwa kikianguka, vidole vikianguka, vikitawanyika, sikio likianguka, mpaka akaisha Abraha. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakawa ni mfano wa miti na majani yaliyoliwa. Majani yale, miti ikiingiliwa na wadudu, utaona huliwa mti kama ule, majani yakawa yana matundu matundu, yamekauka. Basi hawa watu wa Abraha, ashabul fil, ndivyo namna ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowafanya, akawafanya ni mfano ya majani yaliyoliwa. Hichi kwa ufupi, ndugu wapenzi wa Islam, ndicho kisa cha Ashabul Fil. Jana tulieleza Suratul Fil na Suratul Quraish. Wako wanazuoni ambao kwamba wamesema ni sura moja, si sura mbili. Walisema kuwa ni sura moja, wasema kwa sababu hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia Makureish kuwaokoa kutokamana na jeshi la Abraha. Ndio ile aya kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia falyabudu rabba hadha albayt, baada ya kuwa amewaokoa nyinyi na jeshi la Abraha na akaihifadhi nyumba yake na nyumba yenu ambayo kwamba mwafanyia ibada zenu, basi acheni ibada zenu za kumshirikisha Mwenyezi Mungu, murudi mumwabudu Mwenyezi Mungu Mola wa hii nyumba ambayo ni Al-Kaaba. Basi ndugu wapenzi wa Islam, mpaka hapa tutakoma. Funzo kubwa ambalo kwamba twalipata kutokamana na kisa kama hichi ni kuwa tusijaribu kutangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mshindi hapo atakuwa ni mmoja tu, hakuna mshindi mwingine zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah, tutaingia katika Suratu Al-Humaza. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Shukran.